As promised, episode 2. Remember journey yetu ni from Wausau, Wisconsin all the way to Dallas, Texas. Unajua hii distance ni approximately 1150 miles ama 1846 kilometers. Na typically gari ndogo inachukua between 17 to 18 hours, unaona, depending on traffic, road conditions na stops along the way. Lakini truck inaweza chukua anything from 20 hours, unacheki, kwa sababu truck haiendi mbio kama gari ndogo, mtu wangu. Siwezi toa truck nini mbio mbaya jo. Unajua one thing about trucking, ni kama pilot, kuna vitu lazima zikuwe in consideration. Kitu ya kwanza ni traffic. Mi huwa na make sure juu kuna app za kucheck traffic updates, unaona, starting from mahali naanzia journey hadi all the way to Texas. Okay, hautapata accurate findings, lakini at least unaweza jua rada venye iko. Pia weather, mtu wangu, unaona, depending on season, unaona, juu weather inaweza impact route. So mi huwa na monitor weather, naangalia kutanyesha ama kutakuwa na a windy day ama kutakuwaje, unaona. Alafu pia mi huwa naangalia mahali nita stop for lunch, nita stop yani kupumzika, vitu kama hizo. So hizo vitu zote nafanyanga hiyo ile kitu inaitwa trip plan. So na plan trip yangu from mahali naanza job hadi mahali nafungia, mtu wangu jo. Unacheki map. So nitapitia from Wisconsin, nitacut through hii state inaitwa Illinois, alafu niende niingie Missouri kidogo, unacheki, alafu niingie hii state inaitwa Arkansas, alafu sasa ndio niingie Texas. Ama naweza amua niende niingie Minnesota, niteremke na Iowa, niteremke na Missouri, Oklahoma hadi Texas. Lakini jo, wacha tuteremke na hii ingine. Juu ingine tu ni, unajua unaangalianga the shortest route, the shortest and the most efficient route, mtu wangu. Usitake jua jo. Sa hii hapa ndio nini yangu, my route. So hii unajua highway za USA zinakuanga zimenimiwa. Unacheki? So naanza na hii I-39 South. Hii sawa ni from Wausau. Niteremke ni maji kwa I-90 East. Alafu ni maji kwa I-55 South, mtu wangu. Niteremke hadi nichukue hii route ya I-67 South. Alafu sasa nichukue my final highway. Hii ni I-30 South hadi Dallas, Texas bana.
Kenya ni kama upepo, sasa heri Kenya wauze. Sijivuni kuwa Mkenya, heri niende Burundi. Uwanja wa ndege hatuna, uchaguzi ni ya wenyewe. Makamu wa rais hayuko, Adani amechukua stima, ufisadi kila kona. Ah, oh, Wakenya, nani mkombozi? Nani atatuokoa? Nani pande yetu? Nalia ni nani? Oh, Wakenya, nani mkombozi? Nani atatuokoa? Nani pande yetu? Nalia ni nani?
Unajua some general facts about Wisconsin ni it became the 30th state of the United States pale May 29th, 1848, na the capital inaitwa Madison manze, alafu the largest city inaitwa Milwaukee. Alafu unajua pia Wisconsin iko na nickname Badger State, na hii nickname ina originate from the early miners wenye wali set up temporary shelters zenye zilikuwa zinaitwa Badger Holes. Na hii ilikuwa during the mining boom manze. Alafu Wisconsin iko na motto yake na ni forward. Hii ina reflect the state's progressive values manze. Geographically, Wisconsin iko bordered na Lake Superior to the north, Lake Michigan to the east, Minnesota iko west, alafu Illinois iko south bana. Alafu pia before European settlers wafike Wisconsin, hii ilikuwa home to several Native American tribes. Kuna wenye walikuwa wanaitwa Ojibwe, kuna wengine walikuwa wanaitwa Menominee. Manze hizo jina zinakuanga noma jo. Another fun fact about Wisconsin ni it is famous for dairy production. I think niliwaambia kwa episode 1, particularly cheese. Hii state huwa inakuwa referred as America's dairy land manze, kwa sababu ina produce more cheese than any other state in the United States bana.
Manze imebidi ni stop kwa truck stop juu niko na feel mwili yangu ni uchovu uchovu, so nikasema wache niende kwanza nichape shower baridi, alafu nitafute ka coffee, unaona, nichangamke mtu wangu. Unajua one thing na hii kazi, ukisikia mwili yako inakuonyesha sijui aje, buda, eri stop jo, juu usitake kuonyesha ati wewe ni stero bana. Of late nimekuwa nikicheki Wahindi wamejaa kwa hii shughuli ya trucking mtu wangu. Hata nilishanga kucheki truck moja wanatoka Wahindi watano. Nashanga, ai, mnaishaje ndani ya watu watano kwa hiyo truck jo? Alafu unajua hiyo ni violation ya laws bana. Wakipatikana tu mtu wangu ni noma. Lakini mimi huwa sijali. Mimi bora kila mtu apige shughuli yake jo. So wacha niende nipige shower mtu wangu juu we mwili changamke jo. After shower jo ni nini, kahawa jo. Nataka hiyo nini jo ingie kwa mwili, hiyo caffeine fulani jo. Alafu unajua hapa inapendanga ile chungu jo, ile chungu yani. Buda, alafu unajua kitu fani, first time yangu ya kutumia mashini, nilishangaa rada. Kwani mimi ni barista jo? Sijui kama hizi vitu ziko mtaa, like unaweza enda tu unafanya unaji dispense ya coffee. Hii najua Mluya akapatana na hii kitu hii. Noma sana jo. Unajua hii coffee, yani kwanza ukikunywa ukiwa hivi moto hivi, nakwambia uta drive for 5 hours non-stop bana. Na kitu fani, mimi nilikuwa mimi si mtu coffee hata kidogo. Nilikuwa nikikunywa coffee hata nikiwa nini Kenya, iko inanionjea vibaya jo. Alafu kwanza kuna msee akanipatia coffee bila sukari. Nikashangaa kwani mtu ananipima nini? Lakini siku hizi mtu wangu, he, kwanza nataka hiyo uchungu yenye haina nini, haina sukari. Unacheki? Noma sana. Usikii manze, hii ni the following day bana. After kukunywa coffee jana manze nilisonga jo. So nikamwacha kwanza niweke petrol jo. Niweke mafuta. Unajua kuna msee aliniuliza, uko kwani amuibangi mafuta kama hii maeria? Unajua maeria kuna venye watu mumunyanga hiyo mafuta jo. Nikamwambia huko hata ukipita na mafuta unapeleka wapi jo? Unacheki? Hakuna mahali unaweza peleka hiyo mafuta mtu wangu. Unajua kenye ilinishangaza the first time nilikuja US ni unajipampia nini gas wewe mwenyewe jo. Unaona? Like hakuna attendant jo. So hapa hivi ni noma mtu wangu. Lakini mimi huwanga napenda hivi jo. Alafu unacheki nilieka 70 gallons, hiyo ni $283 jo. Nikaanza tena ngori. Manze tena tupatane episode 3. Unajua saa episode 3 nitakuwa nishafika, nishatoka Illinois, nimeingia Missouri, nimeshuka kushuka jo. Kabisa.